Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya ALHAMISI ya wiki hii ya 25 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Hagai sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 8, na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 7 hadi ule wa 9. Baada ya kuyasoma masomo hayo, nikualike sasa tusafiri wote katika tafakari hii, na leo tuzamishwe na neno hili la Mungu ambalo tunalitoa katika somo letu la kwanza katika kwa kitabu cha Nabii Hagai, na neno hilo ni hili: na tuzitafakari njia zetu, asema Bwana wa majeshi. Wapendwa wana wa Mungu, mafanikio ya mtu katika nyanja zote zile hayatofautiani sana na utaratibu mzima wa maisha ya mtu huyo, na kinyume chake ni sawa. Mfano, afya njema ya mwili wa mtu hutegemea sana chakula anachokula. Ukitaka kujua ufahamu wa mtu kiakili na kitaaluma, tazama mambo anayoyasoma. Ukitaka kujua hofu ya Mungu ya mtu, tazama uhusiano wake na Mungu, uhusiano wake na watu na uhusiano wake na mazingira yanayomzunguka. Ni ukweli usiotia shaka kwamba hatuwezi kutoa kile tusichokuwa nacho. Hivyo basi, kitu chochote afanyacho mwanadamu ni msukumo wa kitu fulani kilichokwisha kuwepo kutokana na mpangilio mzima wa maisha yake. Binadamu anaweza kuwa chochote kile kwa sababu ameumbwa katika hali ya kuwa, potentiality, na hali hii ameumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, tunapokuwa nje ya ukweli huu niliyoueleza kwa kifupi, yatupasa kuzitafakari vyema njia zetu, ikiwa ndilo agizo la Bwana wetu wa majeshi. Jamii yeyote ile, na hasa inayoongozwa na mambo ya kiroho, mafanikio yao na kudondoka kwao kutokana na kuto kuzingatia kwa undani mahusiano yao kimwili na kiroho. Kujua mahusiano haya bayana ni kuweka vipaumbele vyako wazi katika maisha unayoyaishi. Wengi wetu kutambua jambo hili tunasaidiwa sana na mafungo ya mara kwa mara. Vipaumbele vyetu ndiyo dira inayoongoza maisha yetu. Kwa mantiki hii, Wayahudi walikuwa na vipaumbele vitatu ambavyo kwayo vilileta karibu uhusiano wao na Mungu. Kipaumbele namba 1 ni uwepo wa hekalu, ambapo waliweza kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kumtolea sadaka na shukrani. Hivyo popote pale walipokuwa, iwe huru au utumwani, uwepo wa hekalu uliunganisha na Mungu wao. Uwepo wa hekalu uliwaunganisha na muumba wao. Kipaumbele namba 2 ni ardhi. Hapa waliweza kupata mahitaji yao ya mwili na mwisho wa siku kumtolea Mungu sadaka zao za kuteketeza kama shukrani kubwa kwa Mungu. Uwepo wa ardhi na umuhimu wake tunaweza kuona hata leo katika migogoro mingi kati ya taifa hili la Kiyahudi, yani Israeli, na majirani zake. Kipaumbele namba 3 ni uongozi imara.
utakaosimamia haki na kweli kwa kila raia wake wote. Tunaona jambo hili pale Wayahudi walipomwomba Mungu kupitia nabii Samueli wawe na mfalme kama yalivyokuwa mataifa mengine yaliyowazunguka. Hivyo Mungu anawapa angalizo na mwisho anawapatia mfalme Sauli. Maandiko yanatuambia Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Akasema, mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Kitabu kile cha kwanza cha Samueli ile sura ya 8 mstari wa 7, mstari wa 9 na mstari wa 11. Mfululizo wa mstari wa 12 hadi ule wa 18 unaelezea desturi ya mfalme huyo na ukatili wake. Ila kama wasemavyo Waswahili, sikio la kufa halisikii dawa. Wana wa Israeli kwa kiburi chao wakamjibu nabii Samueli na kusema, sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Kitabu kile cha kwanza cha Samueli ile sura ya 8 mstari ule wa 19 hadi ule wa 20. Wapendwa wana wa Mungu, mambo hayo matatu yalikuwa muhimu sana kwa wana wa Israeli. Ukweli huu na hasa kipaumbele cha kwanza kinajionyesha katika somo letu la leo kutoka kitabu cha nabii Hagai ile sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Maandiko yanatuambia, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi ule wa 4. Ni kweli kabisa, mara baada ya kutoka utumwani au uhamisho wa Babeli mwaka 520 kabla ya Kristo, wana wa Israeli walijisahau katika wajibu wao huu mkubwa wa kulijenga hekalu la Mungu. Hagai nabii anaanzisha kipindi cha mwisho cha unabii katika Israeli. Wana wa Israeli wanajikuta kuto kusonga mbele kimaendeleo, mwili na roho, kwa kuto kulitenda jambo hili muhimu. Nabii Hagai anawapa sababu ya mkwamo wao na kusema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 6. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, ulishawahi kuzitafakari njia zako katika mikwamo yako kimaisha? Wengi wetu tusipokaa na pesa, ingawa tunafanya kazi na kulipwa mishahara, kufikiria tumewekewa kitu kinachoitwa kichuma ulete. Wengine hata kila tunapolima hatupati mazao yenye tija kabisa. Je, umejiuliza vyema utoaji wako wa zaka?
Wengi wetu tunachofanya ni kumwibia Mungu kila wakati. Wapendwa wana wa Mungu, zaka yako ni kama ifuatavyo. Zaka ya fungu la kumi ni wajibu na mujibu wa mwenye ardhi na mashamba na hata waajiriwa katika mtazamo wa kileo. Kwa hiyo, kwa sisi wa Kristo, kutoa zaka ni amri. Kutoa zaka ni wajibu wa kila Mkristo. Maandiko yanatuambia hivi: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 mstari wa 22. Ni lazima kumtolea Mungu zaka hiyo kwa sababu yeye ni Bwana wa ardhi yote ya nchi takatifu. Ni wajibu kutoa zaka hiyo kwa mazao yote ya ardhi na kuyapeleka patakatifu. Huko ndiko kumcha Mungu kuliko kwa kweli na haki. Na maandiko yanatuambia, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua pakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako, divai yako na mafuta yako, na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 mstari wa 23. Kila mwaka wa tatu zaka hiyo inachukuliwa na fukara. Ndio ulikuwa mpango. Hiyo ni sheria ya kitabu cha tano cha Musa, yani Hesabu ile sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 32. Inatazama fungu la kumi kama kodi ya kuwalipia Walawi. Nao Walawi walilazimishwa kutoa fungu la kumi la kodi hiyo kwa makuhani kama sadaka ya kuinuliwa kwao kwa Bwana. Iliwapasa pia kulipa fungu la kumi la mifugo. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na maandiko yanatuambia, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya kumi watakuwa ni watakatifu wa Bwana. Kitabu kile cha Walawi ile sura ya 27 mstari ule wa 30 hadi ule 32. Fedha nazo zinaruhusiwa kutolewa badala ya sadaka yenyewe. Maandiko yanatuambia, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mikononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Kumbukumbu la Torati ile sura 14 mstari wa 25 na kile kitabu cha Walawi sura ile ya 27 mstari wa 31. Mwisho kabisa, katika kutafakari njia zetu, yatupasa kuhoji ukaribu wetu na mwana wa Mungu. Herode anaingiwa na hofu baada ya kusikia habari za Yesu, kwa sababu alifikiri baada ya kumwangamiza Yohane Mbatizaji kwa kumkata kichwa siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake, yaani Herode, angeendelea kuisalimisha dhamiri yake mbaya katika uovu. Herode anataka kumwona Yesu si kwa sababu anataka kuanzisha uhusiano mzuri naye, bali kutafuta namna ya kumwangamiza ili asiwe tishio kwake. Hivyo anawajibu wale waliomletea habari juu ya Yesu na kusema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyo ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Mwinjili Luka ile sura 9 mstari wa 9.
Tukitaka kuwa na amani ya kweli ndani yetu, lazima tupatanishwe na Kristo, na kupatanishwa na Kristo ni kuponya majeraha ya pale tulipopaumiza. Tusitafute sababu za kuhalalisha uovu tulioufanya, bali kufanya toba ya kweli na majuto, Kristo akiwa ndiye mpatanishi wetu na Mungu Baba. Huyu maandiko anatuambia kuhusu Kristo, huyu manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari ule wa 43. Tumsifu Yesu Kristo. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Hagai ile sura ya 1 mstari ule wa 8. Tuombe. E Yesu, na yangu yote wazijua vyema njia zangu, nipe wepesi wa kuyaacha yale yanizidio ufahamu wangu, ili niambatane na yale yanipatiayo uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakia Alhamisi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari njema, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.